Huenda siku sio nyingi yule Sala ambaye ni mpenzi wake Harmonize, yani in short ni mke wake na amefunga naye ndoa, huenda siku sio nyingi tukamsikia Sala akisema maneno kama haya. Huenda tukamsikia Sala akisema unaposikia neno ndoa ujue noma, kabla ya kuongea chochote naomba kwanza kusonya. Sijali ni shauri nani aisee. Okay, twende. Aliyenifundisha mapenzi hakuniambia kuhusu kuoa, alinionyesha staili za ndoa ila sio maisha ya ndoa. Aliyesema ndoa ndoano hivi ni mjinga ni nani? Kafanya nivue samaki kwenye bahari yenye tsunami. Nikiziona picha za harusi najisikia vibaya, namuonea huruma padri pamoja na waimba kwaya. Bana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, kazi yetu ni ile ile, tukuweze kuunlock hizo information zote kala ambazo zimekuwa zikifanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Wote tunafahamu kabisa kwamba mwanadada Sara pamoja na msanii Harmonize ni watu ambao wamefunga ndoa tayari, na siku ya jana kuhusiana na ndoa, Stamina aliweza kuachia wimbo wake ambao unafahamika kama Asiwaze. Aliweza kuongelea mambo tofauti tofauti, changamoto tofauti tofauti ambazo watu wanakutana nazo pale ambapo wanakuwa kwenye mahusiano ya ndoa. Sasa this time around huenda tukamuona Sara akiutumia wimbo wa Stamina kama dedication kwenda kwa Harmonize kutokana na mambo ambayo yamehappen kule nchini Nigeria. Ikumbuke kabisa kwamba Harmonize yuko nchini Nigeria purposely kwa ajili ya kuandaa ile albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East Album 2020 ambayo anasema ataiachia Februari. Sasa Harmonize, kuna vitu vingi ambavyo vimehappen nchini Nigeria nataka nikugusie, lakini kikubwa kabisa ni pale ambapo Harmonize jana amefanya interview pamoja na kituo kikubwa cha Nigeria ambacho kinafahamika kama Cool FM, na baada ya kufanya interview na Cool FM chini ya mtangazaji mahiri nguli wa Nigeria ambaye anafahamika kama Dotun, alifanya interview moja bora. Kama umebahatika kuiona hiyo interview utakuwa umeweza kusikia maneno tofauti tofauti, umeweza kusikia Kiingereza cha Harmonize kwamba kimenyoka ndio dha, lakini kikubwa kabisa ambacho alizungumzia ni kwamba anataka awaunganishe wale wasanii wote wa Afrika ndani ya kitabu kimoja, na album anasema itakuwa lit, yani itakuwa hatari sana. Tusubirie hiyo album ya Harmonize tuone itakuwaje. Kikubwa ambacho aliulizwa ni kwamba usumbufu wa watoto hapa Nigeria uko vipi, kutokana kwamba Harmonize tunafahamu ni star kabisa hapa Afrika. Sasa usumbufu kutoka kwa watoto wa kike umekaa vipi? Harmonize aliweza ku unlock akasema, kweli nimekuwa nikipokea DM nyingi za watoto wa hapa Nigeria wakinihitaji niweze kumingo nao and all that, lakini nimekuwa nikijitahidi kadri ya uwezo wangu, na watu ambao mnafahamu jinsi wanaume wameumbwa, na pale mwanaume ambapo anakuwa mbali na yule mtu ambaye yuko katika mahusiano naye, mnafahamu ni kitu gani kinaweza kuhappen. Kwa hiyo watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda Harmonize tukaja tukaona kitu cha usaliti kikitokea kati ya Harmonize pamoja na mke wake ambaye anafahamika kama Sara, kutokana kwamba watu wengi tumekuwa tukiona yale mahusiano ya mbali ya mwanamke kuwa sehemu fulani na mwanaume wake yuko sehemu fulani ambazo ni mbali kabisa, wana distance ambayo inawatenganisha. Tumekuwa tukiona mahusiano yao yamekuwa hayadumu. Kwa mfano, tuna baadhi ya mifano ambayo inakuwa ikijielekeza. Mfano tuliona kwa Diamond Platnumz pamoja na Zarina the Boss Lady, ambapo Diamond Platnumz alikaa Tanzania, Zarina akakaa South Africa, lakini kilichotokea kila mtu nahisi aliona. Na Tanasha vile vile na Diamond Platnumz imeanza kuonekana chokochoko kutokana kwamba Tanasha ana makazi yake 254 Kenya na Diamond Platnumz ana maisha yake hapa Tanzania. Kwa hiyo watu baada ya Harmonize kuwa amesema kwamba anapokea DM tofauti tofauti kutoka kwa watoto wa Lagos Nigeria, amesema watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda tukaja tukaona Harmonize pamoja na Sara waki break up, licha ya kwamba wameonekana ni watu ambao wana scandal, lakini kikubwa kabisa ni kuendelea kumwombea Harmonize ajiepushe na vishawishi kule Nigeria alipo, kwa sababu yeye ni mtu star na anasumbuliwa sana, ili tuone ndoa yake pamoja na Sara ikidumu na tumuone akiachia vizuri albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East 2020. Let us wait and see tuone ni kitu gani kita happen. Utaweza kuniwekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.